Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Habari ya wakati huu mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tukujuze yale ambayo yapo kwa siku hii ya leo. Mbunge wa jimbo la Kigoma Mjini ZITTO KABWE amelalamikiwa kutokuwa mkweli katika kuwaelimisha wananchi wake wa manispaa ya Kigoma Ujiji juu ya miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika jimbo hilo ni matunda ya serikali ya chama tawala cha Mapinduzi CCM. Kauli hiyo imethibitishwa na mjumbe wa halmashauri kuu ya chama hicho NEC Kilumbe Ngenda alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya chama hicho uliolenga kufafanua utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika manispaa hiyo ni chagizo la miradi ya uboreshaji wa jiji TSCP unaofadhiliwa na mkopo wa Benki ya Dunia. Alitaja mikoa iliyonufaika na TSCP ni Tanga, Arusha, Dodoma, Mbeya, Mwanza, Mtwara, Mikindani na manispaa ya Kigoma Ujiji chini ya wizara husika. Na upembuzi yakinifu ulianza rasmi Kigoma mwaka 2008 na utekelezaji wake 2010 chini ya mbunge Peter Serukamba. Aidha, Ngenda alishangazwa na hulka ya Zitto na diwani wa kata ya Kigoma Hussein Kaliango kutokuwa wa kweli katika kuwaelimisha wananchi uhalisia wa miradi ya TSCP uliolenga maeneo matano ya ujenzi wa stendi husika, vibanda vya stendi, dampo kuu, mifereji na barabara za lami katika mitaa mtambukwa uliogharimu shilingi bilioni 40. Wanapotosha ukweli wakati mradi wa uboreshaji wa majiji ni matunda ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mchakato wake tangu utawala wa Rais Jakaya Kikwete haukumalizika kwa wakati kutokana na matumizi mabovu ya fedha chini ya uongozi wa chama cha Chadema. Na shangaa wanavyojinasibu nayo. Ingekamilika awamu ya 4 sijui wangeinadi ipi, alihoji mjumbe huyo wa NEC Taifa. Ukisikia mbunge anajinadi na kurudisha ufadhili ni agizo la serikali na urudishwaji wa fedha walizotumia vibaya. Manispaa ilikopa fedha benki ya NMB shilingi bilioni 1.5. Wananchi wajue kila mwezi manispaa inarudisha mkopo wa fedha shilingi milioni 35 kwenye benki ya NMB. Hii ndiyo habari ya NMB, alieleza mwakilishi wa NEC Kigoma na kuongeza hivi: uliona wapi mbunge wa jimbo A kwenda kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura katika jimbo B? Sasa wananchi jichanganyeni. Uchaguzi mkuu ZITTO KABWE, uchaguzi wa serikali za mitaa, amejiandikisha jimbo la Kigoma Vijijini, kitongoji cha Kibongo A na ni mtu wa 293. Ukiamua kuingia jikoni usiogope joto. Anakaa wapi? Ana wake watatu, lakini hakuna hata mke mmoja aliyetambulishwa Kigoma, alisema Ngenda. Ni hayo tu, nikukumbushe tu kuendelea kufuatilia vingi zaidi kutoka hapa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.